Ni usiku tulivu katika barabara za mji wa Fumba huko Zanzibar. Wenyeji wakiburudika tu polepole wakimngoja atakayenogesha siku kwa mbwembwe na shamra shamra za kusisimua. Mtu huyo ni mcheza santuri au DJ. Na pindi tu anapofika na kuchukua mahala pake, wenyeji hao wanaonekana wachangamfu na tayari kusakata rumba. Rumba zinapigwa na Aisha Bakari Mohammed almaarufu Hijab DJ.
Ni DJ wa kwanza wa kike Zanzibar. Nina miaka 24. Jina langu la DJ naitwa The Hijab DJ kwa sababu ninapopiga kwenye sehemu za sherehe huwa navaa hijabu. And navaa hijabu kwa sababu ni heshima, alafu pia mimi ni Muislamu.
DJ huyo alijifunza sanaa hiyo takriban miaka 5 iliyopita kwa kutazama video katika mitandao ya kijamii.
Hii kazi nilianza toka mwaka 2015 na nilikuwa nasoma sana YouTube. Lakini mwaka 2018 nikapata mawasiliano na Stone Town Records, nikapata fursa ya kufanya UDJ kwa vitendo, kwa sababu mwanzo nilikuwa naona tu kwenye YouTube.
Lakini sanaa hii ambayo pakubwa hufanywa na wanaume imeathiri majukumu yake ya kike.
Mimi bado sijaolewa, nipo nyumbani namsaidia tu mama kufanya kazi za nyumbani basi, lakini majukumu ya kazini na nyumbani nakuwa na balance vizuri, kwa sababu kazi ambayo nafanya haili muda wa nyumbani. Kazi ninayofanya inakula muda wa mapumziko sana, kwa sababu ni kazi ya usiku.
Aisha asema hakupania siku zote kuwa DJ.
Mimi nilisomea mambo ya information technology hapo Zanzibar University, ngazi ya diploma, certificate na diploma. Lakini pia niseme haikuwa ndoto yangu pia kusoma hiyo information technology. Yani mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani kuna siku niwe dokta.
Lakini baada ya kuingia katika fani hiyo ya muziki, Aisha asema ma DJ wanaume sio wepesi kumpa motisha.
Ma DJ wengi wa kiume huwa wananichukulia kama mtu ambaye labda sina kazi ya kufanya. Wengine wanasema, kwa sababu wanasema sisi wanaume hapa tumeshindwa, hatujafika pahali. Mtu anaweza kukwambia mimi nina mwaka wa 5 sasa hivi nafanya na sijapata hata baskeli, hata TV kwangu sina. Sasa wewe umekuja tu mtu mwenyewe mwanamke alafu unafanya mambo kama hiyo, unaanzaje? Hizo ndio changamoto zao, lakini mwisho wa siku ni kwamba hii ni fursa, na fursa unachangamkia, na kwa vile mimi naonesha mfano na wanawake wenzangu, basi itakuwa ni rahisi.
Wakati hayuko katika vilabu au nyumbani akitekeleza majukumu yake, Hijab DJ huwa yuko katika studio akiwafunza vijana sanaa hiyo ya kucheza santuri.
Play. Kwa hiyo nani?
Aisha Bakari ameshinda tuzo nyingi ikiwemo kutajwa kama mwanamke wa mwaka 2019 na shirika la Women Future. Samuel Ramtu, Runinga ya Citizen.